Kazi za mheshimiwa diwani kwa kifupi sana, kwa mujibu wa kanuni za uendeshaji wa halmashauri yoyote katika nchi, kila mheshimiwa diwani amepewa kabrasha na kanuni za kuendesha kata yake. Sasa na mimi ninapenda sana kusoma na kuzifuatilia kanuni na kuisimamia halmashauri yangu sawasawa kupitia kanuni. Bahati nzuri niko na watu ambao nakaaga nao kwenye vikao vya utekelezaji wa maendeleo wako hapa. Mojawapo ya kazi au majukumu ya mheshimiwa diwani, kanuni ya 72(1) ina kipengele A mpaka G, nitasoma kwa haraka haraka. Diwani atakuwa na majukumu yafuatayo: kuwa karibu na wapiga kura na kupata ushauri wa wananchi katika mambo yanayotarajiwa kujadiliwa kwenye halmashauri. Ndio maana kuna halmashauri hapa, niko mimi pamoja na watendaji wenzangu. Hiyo ni kazi yangu ya kwanza. Lakini kazi ya pili ni kutoa maoni na mapendekezo ya wananchi kwa halmashauri. Kile ambacho mnakitaka ninyi nakipeleka kwenye halmashauri yenu, na ambako nimekuwa nikifanya mara nyingi, na ndio kazi yangu kubwa, kuwakilisha kile ambacho kinatakiwa kufanywa na wanakikatiti. Lakini tatu, kuhudhuria mikutano ya halmashauri na kamati au kamati ndogo ambayo yeye ni mjumbe. Mkifuatilia orodha ya watu ambao wanahudhuria kwenye vikao vya halmashauri, kiwe ni cha baraza, kiwe ni cha kamati, ni cha kukagua miradi, napenda kwenda kwa maana nataka kuwakilisha mambo yenu na kusimamia halmashauri yangu ya Meru. Lakini nne, kutenga angalau siku moja kila mwezi kukutana na wananchi katika eneo lake la uchaguzi. Yaani kila mwezi natakiwa nifanye mkutano na ninyi hivi. Yaani wapiga kura. Aidha ni Sakila, Sakila chini, Sakila juu, Njeku na Sholi hapa, lakini ndio kazi yangu kubwa. Lakini mimi niwaelezeni hapa maafisa mlioko hapa na ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukiangalia yale madarasa haendelezwi. Tayari zimekwisha kuingia fedha kwenye mfuko wa kamati ya ujenzi. Kuna mjumbe wote wa kamati pale? Mjumbe yote, mwenyekiti wa kamati ile. Nani Solomon?
Naam.
Nani mwenyekiti wa kamati ya ujenzi pale shule?
Ni bwana mmoja anaitwa Palangi.
Yuko hapa? Yaani anasikia mkutano wa diwani alafu aje?
Labda
Au ana udhuru?
ana udhuru.
Mjumbe yote? Hebu elezea what happened, nini kumetokea?
Zimeshaingia nani?
Toa sauti, yani jitahidi. James bado kijana hata kuliko mimi. Mimi mzee kidogo.
Shule ya msingi Surumala zimeingia 10,674,000.
Kwa sababu ya matengenezo.
Madarasa yale Karabati.
Karabati.
Ukarabati. Shilingi ngapi? Milioni 10?
10,674,000.
Hebu nipigieni makofi kwanza. Hiyo sio kazi ndogo hiyo. Hizo ni tofauti na choo. Kwa fedha ya choo tunapambana. Tukishakusanya zile fedha za ndani, zikiingia tu mimi cha kwanza kelele, fedha iende katengeneze choo. Ili na ninyi niangalie ile michango yenu mtendaji imekuwa shilingi ngapi na inaendaje. Na shule nyingi zimesimamiwa na TARURA. Nikushukuru sana kama kule nje kumesimamia kazi. Mheshimiwa uliniona. Kazi yangu ni kukagua barabara tu. Kumwambia mkandarasi sasa hapa naomba kalaki 5 milioni, ni tabia ya watu wengine, sinaga hiyo. Mimi na mshahara unanitosha, nataka maendeleo kwa wananchi wangu.
Amen.
Ni hiyo tu. Mimi sitaki kujua fedha zimetumikaje. Nataka kuona kamati mnatoa ripoti kwenye mikutano ya kijiji kwamba hizi fedha zimefanya 1 2 3, na muwe na tabia ya kwenda kukagua serikali ya kijiji na kamati. Kwa maana ninyi ndio ambao mnasimamia zile fedha. Yale madarasa tunaomba kuona yanang'aa. Kama nilivyosimamia ile dispensary ya Njeku, ile hospitali ya Njeku pale iko vizuri, milioni 10 tu, lakini ilifanya vitu vingi, ukienda utafikiria ni Ulaya. Sasa ninaomba na hilo mlisimamie vizuri. Mwenyekiti wa kitongoji, hata kama uko kwenye kamati, sheria inakutaka wewe kama kiongozi ufuatilie ile kamati na kuisimamia. You are the boss. Naomba sana mwenyekiti wa kitongoji, Kaa, weka mguu pale.
Nafuatilia mheshimiwa.
Taka kuona ile shule inafanywa vizuri kwa sababu ni fedha ya serikali na tunahitaji fedha ya serikali ifanye kazi.
Kazi.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Lakini mimi niendelee kusema wale wa Korea bado wameweka mtazamo wa kuendelea kusaidia shule ya msingi Surumala. Na juzi nimeongea nao kwenye email. Kuanzia mwezi wa 8 watakuwa kwenye kata hii tena. Watakuja hapa, watakuwa shule ya sekondari Kikatiti hapa juu. Tuliondoka nao pale, mnajua hapa juu watakuwepo na tayari wameshafanya fanya mambo ya sayansi pale na hata wamefunga sola ya fedha nyingi sana.
Yaani hiyo ni shule ya private ya serikali yoyote, mimi nataka kuona maendeleo yanafanyika kwa maana zote si zetu jamani.
Ndio.
Kwa hiyo bado tutaendelea nao. Kwa mnavyoona wageni wamekuja kuja huku, basi naomba tu tuwape ushirikiano mambo yaweze kwenda. Chemchem. Chemchemu tumeitengea fedha kwa ajili ya ukarabati. Na fedha za bajeti ya 2018 na 19 kesho kutwa zitakuja kwenye kamati ya Chemchem kuja kufanya kazi. Kwa hiyo zikija ile kamati na yenyewe itasimamia hizo shughuli zitafanyika. Pamoja na ujenzi wa choo. Kwenye finance iliyopita ya mwezi wa 4 tulipitisha shilingi milioni 10 tena kwa sababu ya ukarabati wa choo cha Chemchem. Kila mtu, yani kila kaya. Usije ukamdai baba na mama ikawa 40,000 mkaumiza.
Baba na mama ni 20,000.
20,000.
Kama yuko single shilingi
10,000. Yaani single namaanisha kwamba ni mjane hajaoa au namna gani?
Kuanzia miaka 18.
Mbona mmecheka? Sasa ninachotaka kusema ni kwamba hebu jamani, hali ya uchumi kweli ni ngumu na fedha ni shida. Nasema hivyo kwa sababu mimi mwenyewe pale nyumbani kwangu nimekaa, kuna watoto wengi sana na wazazi wengi hapa nimewasaidia watoto wao kusoma, hata na sehemu ya ada. Fedha ni ngumu. Ukiona mtu anakuja kulilia shida, msaidie kama una uwezo. Kama hauna, muombee Mungu. Hali ya mzunguko wa fedha 2016 na 17 mpaka sasa hivi ngumu, kweli au sio kweli? Debe ya mahindi, kwanza mahindi ukilima huko ndani yanaoza, ukiuza hayana pesa, ukienda kwenye mbaazi ndizo zimefia shambani. Yaani hali ni ngumu ya mkulima, hata na mfanyakazi na mishahara yenyewe haipandi. Kwa hiyo mimi nachoomba, mimi sitaki sana kipindi hiki tukamatie watu vitu. Sitaki kusema hivyo kwamba sasa nendeni mkakamate kamati. Lakini naomba mjitahidi, ukipata 5,000 peleka, ukipata 10,000 peleka. Lakini tusisumbue sana hawa wananchi kwa sababu kiukweli mwenyekiti, mimi nakuomba, yaani wewe ndiye custodian. Sitaki kuingilia kamati. Lakini sitaki sana tuone kwamba tunapeleka watu polisi, tunawashikia watu vitu. Ila mimi ninawaombeni toeni michango kwa wakati kama mlivyokubaliana kwenye mikutano yenu. Sawa sawa jamani?
Ndio.
Na wachungaji mko hapa, niliwaalika mje hapa. Nimekaa na serikali yangu ya kijiji hapa, tumezungumza. Tukasema machache. Tukutana na mwenyekiti wa kitongoji, tukakutana na mwenyekiti wa kijiji. Tukaja hapa, wakaja wajumbe wengine, wengine wakuja. Na mimi nataka niwaambie, mimi nikiwaita wajumbe wa serikali ya kijiji mje. Shida yenu ni kwamba mnaumia kwa maana hamna mshahara. Najua sana. Hamna mshahara hata mmoja, mmepigiwa tu kura lakini hivyo. Sasa hata mchungaji mwenyewe hana mshahara lakini kila siku anavaa suti na kiatu kinang'aa. Kweli au sio kweli? Si anakula madhabahuni? Kuna jinsi tu mnakula madhabahuni na ninyi iko.
Hakuna viwanja, hakuna viwanja.
Sasa hata kama viwanja vilishaisha lakini huko huko kitaeleweka. Simaanishi kwamba mnani, lakini ninachotaka kusema ni kwamba bado muendelee kujituma. Fanyeni kazi hii ni ya kujitolea. Mimi mheshimiwa diwani bora kidogo, nikienda halmashauri nikifanya kikao napata 50,000. Nikaweka gari mafuta 30,000 nabakiwa na 20,000. Nikutana na ninyi tukinywa soda MP imeisha. Maana yani usitegemee hata yenyewe unaweza ukanunua. Wakati wa Kikwete akina mzee Pendaeli kidogo, wakati wa Kikwete kilikuwa afadhali. Magufuli huwezi pata chochote, ni diwani tumikia wananchi. Au 500 ni tofauti. Hata wabunge wenyewe wameshindwa kufanya mikutano kwenye majimbo yao. Kweli au sio kweli? Wamebaki pale bungeni wanapiga piga bla bla kidogo, wakipata pesa ndio wanana. Hali ngumu. Mwambie azunguke afanye mikutano kwenye jimbo kama wanaweza. Kuna posho, hakuna nini. Magufuli amesema kila mtu anyooke, kila mtu anyooke, kila mtu anyooke, kila mtu. Katiti oye!
Oye.
Sasa kwa sababu ni kilio cha wengi, kina cha diwani, hakina cha mwenyekiti wa kijiji wala serikali, hakina cha mwananchi, hakina cha mbunge. Hebu tuongeze upendo na ushirikiano, tufanye kazi za kuzalisha. Sawa sawa jamani eh? Kikubwa zaidi ni upendo. Tukiona mtu anakimbizana na chama akisema hiki chama hiki chama, huyo muone ajue anachokifanya. Kwa sababu chama hakifanyi chochote katika nchi, ila watendaji ndio wanaofanya nini?
Kazi.
Kazi. Kwa hiyo niombe sasa, watendaji wa vijiji na watendaji wa kata, nyinyi waajiriwa, mna mshahara. Serikali inawatambua. Naomba tufanye kazi hizi bila kuweka itikadi ya chama. Siku moja nilifuatilia nikasikia mtendaji ameambia mtendaji, kwa nini uandiki barua kuomba ofisi ya kijiji? Yaani anaelekezwa na watu wa chama. Hakuna chama kinachoisimamia serikali inayoiongoza. Iwe ni Chadema, iwe ni CCM. Huko utagawanya wananchi wangu. Kama unapenda chama chako, fanya shughuli ya chama chako. Kuja kumwingilia mtendaji ambaye analipwa kwa kodi za Watanzania kwenye vyama, hapana. Nikichukua katiba nikiisoma vizuri utaiona inaeleza nini kazi za mtendaji. Inaeleza vizuri.
Sio kutumikia chama, ni kutumikia wananchi hawa ambao ndio wana shida hawa. Waje waandikie barua bila kukuonga shilingi, utekeleze wajibu wao bila yani wasikupe hata shilingi 10. Ukiona mtu anayekupa soda mwambie asante, amekupenda. Lakini habari ya kwamba lete hiki lete hiki, na kwenye kata yangu ya Kikatiti hakuna.